Nafikiri kesho tuna mchezo. Sasa hivi kwenye ligi hakuna mchezo rahisi, ni mchezo migumu kwa sababu ligi inaenda mwisho. Kwa hiyo ligi inaenda mwisho, kila mtu anapambana ili baada ya mchezo aone yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunajua kesho tutakuwa mchezo mgumu. Tumetoka kucheza mchezo mgumu Dar es Salaam, tumerudi jana mapema tu alfajiri. Kwa hiyo nafikiri jana tumetrain kidogo na leo tutajinyoosha kidogo ili kuweka miili sawa ya wachezaji ili kesho waingie na nguvu ya kuweza kufanya kazi ili tuweze kupata pointi tatu.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Dodoma. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tulishafanya maandalizi tangia kipindi kile cha mapumziko, tulifanya maandalizi ya kutosha ya mechi zetu hizi tatu mfululizo. Kwa sisi kwa upande wetu tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, na pia sisi kama wachezaji tunatambua tuna mchezo mgumu kesho dhidi ya KenGold ambao tunajua sio mchezo rahisi, utakuwa mgumu, lakini yote kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Pia tunapenda kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo muhimu pia kwao na kila mtu ambaye yupo Dodoma. Kwa tunaomba tu wajitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tunaamini hatutawaangusha, watafurahia kuwepo kwao kesho. Sisi kwa upande wetu, mimi kama nahodha pamoja na wachezaji wenzangu, kwanza huwa tunapenda kuongea wenyewe mara kwa mara. Unatafuta mtu mmoja mmoja, tunashauriana, tunaongea, tunaweka mikakati ya kila mechi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuna mikakati mizuri kwenye kila mchezo, na hata mchezo wetu wa kesho tumeitana baadhi ya wachezaji, tumejaribu kuongea nini tunataka.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. So tumefika hapa Dodoma jana salama na tumefanya masahisho kwenye ubao jana jioni. Leo tuna session moja ya mazoezi kwenye uwanja wa mechi ili kutoa mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo uliopita. Matumaini yetu mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa vizuri kutokana na mazoezi tuliyofanya kwenye wiki mbili ambazo ligi iliposimama ili tuweze kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kwanza kushukuru kwa swali lako zuri. So huwezi kusema kwamba tuna matokeo mabaya sana kwa sababu tumepoteza mchezo juzi na Azam, lakini utaona mechi zetu tano tumeweza kupata matokeo. Kwa hivyo tumefanya masahisho kwenye uwanja, kwenye ubao wa mazoezi jana, na leo tutakuwa na masahisho kwenye uwanja wa mechi ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Naamini matokeo yalitokea mechi iliyopita yashapita, tunaona tuna mechi sita zimebaki, lazima tupambane. Kila mechi kwetu ni finali, tuweze kupata matokeo kwenye kila mchezo unakuja mbele yetu. Kisha lijibu la toka mechi iliyopita, lakini labda nijibu tena kwamba kwa nini wachezaji wale wengine walikuwa nje, ni kwamba kutokana na changamoto mbalimbali. Yule Bwenzi alikuwa na matatizo ya piopio, alifunga piopio, amefungua siku mbili kabla ya mchezo. Kwa hiyo kama mtu wa mpira utafahamu kulikuwa shida gani. Ukichukua na mwingine kama Mauya, naye vile vile aliingia second round, aliingia kwa sababu ya changamoto zake za timu yake ya Singida. Kwa hiyo utaona alichelewa, kwa hivyo ndio maana kwa hivyo, lakini naamini kwenye mchezo wa kesho kutakuwa na utofauti mkubwa sana.
As you can see, we lost our game against Azam. So as we've come here, Dodoma, what we're going to do is to fight to get the 3 points to motivate us escape relegation. I was not playing because my license was not ready, but now it is in, and my coaches and staffs have helped me physically and mentally to partake in this upcoming games. So just expect the best. A person who is down is not feared to be down. So we are all motivated. The team is motivated to win the next game and upcoming games. So we are ready.